Naitwa Mwalimu Philibert Songolo, ni mwalimu nafundisha shule ya msingi Mzumbe, na leo nilikuwa mwenyekiti wa bodi katika muhula uliopita, na leo wanachama wamenirudisha katika nafasi ile ile ya ujumbe wa bodi, lakini wamenichagua tena kuwa mwenyekiti wa bodi kwa miaka mingine mitatu. Kwa kweli nafarijika sana, katika kipindi kilichopita tumeweza kufanya makubwa, na miongoni mwa wachache ambayo tumeyafanya, tumeweza au tuliweza kupunguza riba ya mikopo kutoka 15% mpaka 12%, na tumeweza kukusanya madeni ambayo kuna fedha nyingi zilikuwa nje zaidi ya milioni 600, lakini mpaka sasa hivi tumeshakusanya milioni zaidi ya milioni 250, na sasa hivi wanachama wanaweza wakienda chamani au wakija chamani wanaweza wakakopa mikopo mbalimbali, mikopo ya dharura, mikopo ya kijamii na mikopo ya kujiletea maendeleo. Lakini pia tumeweza kutengeneza mpango mkakati katika miaka mitatu iliyopita ambayo ni vision ya chama, kwamba inaonyesha kwamba mwaka fulani tutafanya nini, mwaka fulani tutafanya nini, mwaka fulani tutafanya nini. Kwa hiyo ni mwongozo mzuri ambao unatuongoza sisi kama bodi, lakini na management kuweza kufanya mambo mazuri.
Kwa majina naitwa Mwalimu Subira, nafundisha shule ya msingi Dakawa, wilaya ya Morogoro vijijini. Ni mwanachama wa chama cha mikopo cha SACCOS Morogoro and Mvomero. Nashukuru kwa kupata fursa hii, nafasi ya kipekee kabisa. Nimeweza kuingia katika ujumbe wa bodi ambao unaundwa na watu watano, na nimeweza kuwa mwanamke pekee ambaye nimepata nafasi hii kupita hata wenzangu wote ambao nimeweza kugombaniana nao katika kinyang'anyiro hiki. Kipekee kabisa niseme Morogoro and Mvomero SACCOS ni chama cha kipekee Tanzania. Ni chama ambacho kimepiga hatua kubwa sana. Tuna zaidi ya wanachama 2000 na zaidi, na tuna mambo mazuri, tuna mikopo, tunaweka akiba, lakini kubwa zaidi tumeweza kuinuka kiuchumi na kuweza kupata kipato kinachoweza kukidhi mahitaji yetu ya kila siku. Kama mjumbe pekee mwanamke wa bodi ya Morogoro and Mvomero SACCOS, kama ambavyo wanawake wenzangu wameweza kuniamini, na mimi pia nawaahidi nitaenda kukisimamia chama, nitaenda kufanya yale yote ambayo tumeamua kwenye vikao vyetu vya kila mwaka, ikiwemo mikakati, mipango yote, bajeti sahihi ambayo tumepanga kwa pamoja. Vyote hivi nitaenda kuvisimamia kwa uhakika na usahihi wake, na niko tayari kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kuwa wanawake wote wanainuka kiuchumi kama ambavyo dira ya chama cha Morogoro and Mvomero SACCOS kinazungumza. Nasema nawapenda sana na tuko pamoja katika kuinua uchumi wa wote na wa wanawake kwa ujumla. Asanteni sana.
Tutajikita zaidi katika masuala mazima ya kitehama. Muono wetu, tunataka mtu akiwa Ngerengere, akiwa Mgeta, akiwa Kisaki, akiwa Tuliani aweze angalau kuapply mkopo akiwa kule alipo kwa lengo la kumpunguzia gharama. Lakini niwaombe wanachama wenzangu, tupo wanachama sasa karibu 1000 na bado hatutoshi. Niwaombe sasa, kila mwanachama popote alipo katika kituo chake cha kazi au hata kwa wastaafu, najua kwamba mstaafu unakaa na watu ambao ni wafanyakazi, jaribu kushawishi. Niwaahidi leo hii, mwanachama yeyote ambaye ataweza kuleta wanachama watano, sisi bodi tutampa bonus. Kama bonus tulizotoa hapa, tutazitoa kwa wanachama, mwanachama yeyote ambaye ataleta wanachama kuanzia watano na kuendelea. Bado Mvomero na Moro DC tuna watu wengi, kwa sababu chama chetu kimetanua wigo. Walimu wa msingi, walimu wa sekondari, maafisa kata, maafisa tarafa, maafisa kilimo, watendaji wa vijiji na watu mbalimbali, manesi. Kwa hiyo tuna wigo mpana sana wa kuweza kupata wanachama.
Mimi nawapongeza kwa kufanya hili zoezi kwa utulivu, bila bugudha, na wala sijapata taarifa kutoka huduma ya kwanza kama kuna mtu alipelekwa kule. Inaonyesha kwamba wote afya zetu ni nzuri. Mwenyekiti alizungumzia kuhusu masuala ya TEHAMA.
Mkopo wako, maombi ya mkopo online. Kwa hiyo uhakikishe namba yako ya siri unaijua. Siku za mwanzo mwanzo tutawapa msaada sana pale ofisini, na kwa sababu tuna vitendea kazi vya kutosha, ina maana siku utakayokuja kuomba mkopo tunakupa meza,